Kupewa kwa Safaricom zabuni ya kutengeneza vifaa vya mawasiliano na kiusalama zikiwemo kamera za CCTV kumeibua lalama kutoka kwa kamati ya bunge ya uongozi na usalama. Baada ya kuandaa kikao cha faragha na waziri wa usalama Joseph Ole Lenku, kamati inayoongozwa na mbunge wa Baringo ya Kati Asman Kamama imeonyesha kutoridhishwa kwake na mbinu iliyotumika hadi Safaricom ikapewa tenda hiyo.
If it is not done according to law, if it is not subjected to the correct, I mean, the procurement procedures that, I mean, the law that is guiding this, we will not be rubber stamped.
Katika zabuni hiyo, Safaricom imetwikwa na jukumu la kuweka kamera 1800 za CCTV kwa gharama ya shilingi bilioni 15.
And we will look for other information, and I think we'll tell you that we'll fast track this in the next 10 days. We should be able to actually table a report in Parliament. So those concerns have actually
Katika awamu ya kwanza, kamera hizo zinatazamiwa kutundikwa katika maeneo teule katika majiji makuu kama vile Nairobi na Mombasa. Inakadiriwa kuwa hatua hii itapiga jeki vita dhidi ya ugaidi. Mradi huu unastahili kukamilika kufikia mwezi Disemba mwaka huu, lakini haijulikani iwapo hilo litatimia, hasa baada ya lalama kuanza pindi tu baada ya kuzaliwa kwake.
That will use facial recognition technology.
Victor Wetende, Citizen Nipashe.